E bwana, mambo vipi? Karibu sana ndani ya Chris Media 24. E bwana, leo tunavuka moja kwa moja mpaka Nigeria ambako tutakutana na Davido, lakini tutakutana na baba yake Davido ambaye anaitwa Adedeji Abana Adeleke hiyo bana. Sasa babake Davido amefanya jambo ambalo of course limeizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course ameweza kufungua mradi wa umeme wenye thamani ya dola bilioni 2 sasa na trilioni 5.2 kwa hela za kibongo. Mradi huu utatoa umeme kwa zaidi ya watu milioni 3 kwa gharama ambayo ni nafuu zaidi kuliko ule wa NEPA ambao ni shirika la umeme la Nigeria. Hii kitu iko vipi bana? Bana, baba yake Davido ambaye anaitwa Adedeji Adeleke ameweza kufungua mradi wa umeme. Kwa mfano hapa Bongo sisi bana, kuna mtu akajitokeza akafungua mradi mwingine wa umeme, achilia mbali kabisa na wa TANESCO. Sasa hivyo vitu vimeweza kufanyika na mkali au baba yake Davido huko mbele. Sasa Franka Dospika yeye anakwambia this is good news, Nigerians say bye bye to NEPA as Davido father complete his $2 billion power plant. This is will supply electricity to over 3 million people and will be at times cheaper than NEPA. Why Davido entertaining Nigeria, it further bringing jobs and electricity to the people at the cheapest less. Big congratulations. Of course ni kama mwana ameamua kummwagia maua babake na Davido au sio bana. Wakati Davido akiendelea kuipeperusha bendera ya Nigeria kupitia muziki wake, baba yake anahakikisha wananchi wote wa Nigeria pale bana Lagos wanapata maendeleo ya msingi, ajira na umeme wa uhakika kwa bei nafuu. Hatua hii of course si tu kwamba itapunguza utegemezi wa umeme au usio uhakika, bali pia inachochea ukuaji wa uchumi kwa biashara na viwanda vidogo vidogo ambavyo vimekuwa vikihangaika na changamoto za umeme wa gharama kubwa. Sasa hapo kwa hapa Bongo, maoni yako ni yapi? Je, serikali yako inaweza kukuruhusu ufanye hivyo? Bonyeza hapo kwenye comment hapo, then weka comment.